Na yaani hivyo vitu ndio vitu vile nakuwaga nakataa sana maisha yangu, and then nakuwaga namuomba Mungu aniepushe na hivyo vitu.
Okay.
Yeah, kwa sababu mimi ni mtu mwenye nilizaliwa mazingira ya shida sana na siwezi nikakuja kufanya ujinga kama huu.
Okay, vizuri sana. Umesema umezaliwa kwenye mazingira ya shida sana.
Yeah.
Kwa hiyo unafanya kitu ambacho unajielewa.
Ndiyo, anajielewa kabisa.
Twende tu papo, mtu anasema ama umepata mchumba anasema mimi na vya dancers kwa kina pipe, na vipenda. Yaani anakuambia kwamba kama unapenda kunipenda, kama utakuwa na mimi kwenye mahusiano sitaki ukuwa una dance. Unafanyaje?
Ah, huyo hivyo atakuwa hajanipenda. Yeah.
Bwana, tuko na Ally ambayo tunapiga naye story hapa. Anasema kwamba demu ambaye unaweza ukatoka naye na ukamwambia kwamba acha kufanya kitu kama hicho, anasema kwamba utakuwa kwa haujampenda. Kwa nini useme hajakuwa anakupenda na wakati anasema kwamba anataka uache hicho kitu?
Sasa umwangalie kwanza, ni kumwangalia sasa mtoto wa kike anafanya kazi gani na unaona? Yeah.
Kwa hiyo huwa unatongoza wanawake ambao wako wanafanya kazi gani?
Mimi naweza nikasema si mimi ni dancer, si ndivyo?
Okay.
Unakuja mkuta mtoto wa kike naye haeleweki. Unaona? Maybe labda wakuniambia hivyo, labda wanakuwa nini kama hivyo.
Okay.
Unaona? Yeah.
Ni watu wa aina gani ambao huwa unatoka nao?
Lakini mimi naweza hapo masuala ya nani hapo, wote wa aina yoyote yule tu, yule ambaye nitakayempenda.
Okay. Okay, una wangapi sasa hivi kwenye mahusiano?
Mahusiano, kwenye mahusiano hapo no comment. Yeah.
Kwa nini no comment na wakati ni kawaida mtu kuwa kwenye mahusiano?
Yeah, ni kawaida, lakini kwangu mimi no comment, la bado kabisa kuongelea masuala kama yeah.
Okay, lakini ushawahi kutoka na demu fulani hivi?
Bado mimi bado mtoto nalelewa, ningali kwa mama. Yeah.
Bana, ni AllyKey ambaye anasema kwamba bado analelewa, bado yuko kwa mama, kwa hiyo hawezi kufanya mambo kama hayo, lakini haujawahi kabisa.
Waandishi wa habari na nyinyi mkoelewa. Mimi nimeshasema yani no comment.
Okay.
No comment. Lakini yeah, siku nyingine tunaweza kuja kuongelea siku kwa sasa no comment.
Lakini kwa sasa okay, vizuri sana. Tuambie basi ni kitu gani ambacho unaweza kumwambia mpenzi wako kwa siku ya leo?
Mpenzi wangu nani? Like sijui ma friends wangu, sijui watu ambao wananikubali ama
No. Your girlfriend today unaweza kumwambia kitu gani?
mimi nishakwambia hapo no comment, yani inamaanisha, yani hapo sasa inamaanisha yani sina na mchumba aiza naye. Sasa hapo mimi siwezi nikaongelea kuhusu masuala ya mchumba hapo.
Okay, vizuri sana. Kitu gani ambacho unaweza kuambia mafriend wako kwa upande wa kike na wa kiume, unawaambiaje?
Mimi cha kuambia tu ni nawapenda sana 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 na washukuru kwa kunisupport. Yeah, hivyo tu, one love.
Okay, ikitokea umetoka hapa demu wako akaona hii interview, anasema wanakuuliza uko na demu, unasema hakuna demu, tunaachana, unaweza ukasemaje?
Huyo hivyo atakuwa yani atakuwa hajanipenda tukisema hivyo tu. Kwa sababu atakuwa hajanipenda. Kwa sababu na mtu kuja kusema kitu, yani mtu kuja kusema kitu kwenye radio, yani ujue mtu ako sawa na mtu wake kwenye masuala hata ya kuonyesha vitu vyao tu wazi nini vitu kama hivyo.
Okay, vizuri sana.
Wako sawa.
Mi nikushukuru sana kwa time yako na nitakualika siku nyingine tupige story sasa ya mademu, si unajua tena. Okay, mi nikushukuru sana kwa muda wako. One love, one peace.
Yeah, one love kabisa yani. Yeah. Nani kitu kinaweza nikawaambia washikaji wangu, zidi kufuatilia ITV na zidi kusubscribe na kushare ili ukuwe wa kwanza kupata habari zote ambazo zinapitika katika ETV ya BIN K TV. Utakuwa umetisha kinoma.
Bwana, mimi nikushukuru sana. Mimi ni wako Bin Saidi Mwanza kwenye microphone, na pia unaweza kunifollow kwenye Instagram yangu kama Bin Official Bin Saidi Mwanza, na pia unaweza kutufollow kwenye Bin KTV Online. Instagram yetu inaitwa Bin KTV, Bin underscore K underscore TV underscore online. Unaweza ukatutafuta huko kwenye mtandao wa Instagram na pia ukatufollow ili upate kupata taarifa zote zetu kwenye huo mtandao wa Instagram. Pia unaweza kunifollow kwenye Facebook na hito kama Bin Saidi Mwanza. Huko huwa natisha sana kwenye mambo ya Injili sana sana hivi. Asante sana kwa tamu yako.